Maulaya ya Aba Abdillahi Lhusein, umekwenda ukauawa wewe na watoto wako wadogo, akiwemo mtoto wa miezi 6. Malengo yako makubwa ilikuwa ni kuisimamisha dini ambayo ilikuwa mafuhumu yake, kueleweka kwake kumesambaratika. Katika vitu ulivyokubali kuuawa kwa ajili yake ilikuwa ni huruma, ilikuwa ni upendo. Na Mtume, Uislamu aliokuja nao ulikuwa ni Uislamu wa kupendana, ulikuwa ni Uislamu wa huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Maulaya Aba Abdillahi Lhusein, tunakuahidi sisi katika ardhi hii na katika nchi hii na dunia nzima, tutahakikisha huruma, upendo, maelewano mazuri tunayaenzi katika jamii tunayoishi nayo, iwe ni jamii ya Waislamu, iwe ni jamii ya Kikristo, iwe ni jamii ya kipagani. Tutahakikisha uliouawa Huseini kwa ajili yake, ambayo ni huruma na upendo na mshikamano, hayo tutayaenzi. Labbaika ya Hussein. Maulaya Aba Abdillahi Lhusein, katika mafunzo ya dini ya Mtume Muhammad ni umoja kati ya Waislamu, na Qur'ani ulioshushiwa wewe inafunza wazi wazi, wa'tasimu bihablillahi jamia. Lakini Huseini, kipindi chako umoja wa Uislamu, umoja wa watu wanaoitwa wenye dini moja, umoja huo ulikuwa haupo. Kulikuwa na mgawanyiko, kulikuwa na makundi, kulikuwa na mfarakano. Maulaya ya Aba Abdillahi Lhusein, tunakuahidi katika msafara huu tuliotoka, na msafara huu wa amani na matembezi haya ya amani yaliyojaa huzuni kwa sababu ya yale yaliyowatokea masharifu katika ardhi ya Karbala. Maulaya Aba Abdillahi Lhusein, siku hii ya leo tunakuahidi sisi wafuasi wako tutapambana kuhakikisha umoja na Waislamu wengine, wawe masuni, wawe madhehebu gani, tutahakikisha Uislamu wa umoja, Uislamu wa mshikamano ndio Uislamu wetu. Labbaika ya Hussein. Labbaik. Maulaya Aba Abdillahi Lhusein, ulipotoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, moja katika mafunzo yako makubwa uliyokuwa umeyaelekeza, ulielekeza funzo la umoja wa watu, funzo la umoja wa wanadamu, mafunzo yale yale ya babu yako Mtume ya kwamba annasu sawasiyatun kaasnanil misht, watu wote wako sawa kama vile unavyoona meno ya shanuo. Ukatoka ukauawa Karbala, na katika waliouawa pamoja na wewe wakikusaidia alikuwa ni Bwana John ambaye hakuwa Muislamu, kwa maana ya kwamba Uislamu uliokuwepo uliofunzwa na Mtume ni Uislamu ambao haumbagui mtu kwa dini yake, kwa kabila yake, kwa taifa lake. Maulaya ya Hussein, tunakuahidi sisi wafuasi wako, sisi Shiatu Ali Muhammad, katika ardhi hii na katika nchi hii tutahakikisha umoja wa kitaifa na uzalendo. Tutapendana na Waislamu, tutapendana na wasiokuwa Waislamu, tutapendana na Wakristo, tutapendana na watu wote, muda wa kuwa sisi sote ni wanadamu. Kullukum min Adam wa adamun min turab, nyote mnatokana na mchanga. Kullukum min Adam, nyote mnatokana na Adam, na Adam anatokana na mchanga. Uislamu huo na dini hiyo ya mshikamano huo na umoja wa kitaifa na uzalendo, tunakuahidi Hussein, hayo tutayaenzi kwa sababu ndiyo dini yako ya kisawasawa. Labbaika ya Imam. Lakini mwisho Kipindi cha Abi Abdillahi al-Husain, amani, utulivu, mshikamano, kuvumiliana, hayo yote yalikuwa yamesambaratika, hayapo. Na ndiyo maana mpaka swahaba wa Mtume Husain, na ndiyo maana mpaka baba wa masharifu Husain na kizazi chake wakaweza kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu amani ilikuwa imesambaratika katika jamii.